Wewe ni wa bahati sana. Praise God. Wewe ni wa bahati sana kukua kwa nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa bahati sana. Ile masaa wewe ulikuwa unafungua macho, umeamshwa asubuhi, wewe unafungua macho na mtu yeye bahati ilikuwa inamwondokea anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Again, sahii tukienda kwa mochari, nini nafanyika huko? Eh? Achana na watu, kumetulia. Kina nani wamefanya hapo patulie? Wafu. Praise God. Praise God. Na wewe saa hii wanawake, Bwana asifiwe. Tukienda ile rumi yetu pale, nini inaendelea hapo saa hii? Maombi, maombi, nduru. Praise God. Makelele. Praise God. Meaning kwa mochari wale watu hawawezi pumua, si ndio? Hawawezi fungua macho. Bwana asifiwe. Lakini kwa labor ward kuna uhai inapatikana hapo ndani. Bwana asifiwe. Kumaanisha wewe ile saa unapiga nduru mtoto atoke, na yeye pia anatoka na kelele yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So we are in the house of God. Haujalazimishwa kuja hapa. I just need your amen. Praise God. Praise God again. Show God, show God you are grateful for the chance. Bwana asifiwe. Onyesha tu Mungu you are grateful for this moment. Hiyo tu amen. Praise Jesus. Aha. Today I want us to learn about something very common and where majority of us draw the line. Praise God. Something called thank you. Something called thank you. Sema thank you. Sema thank you. And I want to talk about it in form of thanksgiving. Thanksgiving. At school, tunaifundisha kama one of the magic words ama the polite words. Thank you. Wengi wetu hatujui thank you hata ni nini. Praise God. Thank you ni neno ukitumia inapembeleza roho ya mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ushaiambiwa thank you? Wewe ushaiambia mtu thank you? Ushaiambia mtu thank you? Ushaiambiwa thank you? Sasa we are going to talk about our real life situation. Praise God. What happens nowadays? Bwana asifiwe. We have thanksgiving, and the opposite of thanksgiving, as per my own understanding, I understand the opposite of thanksgiving as complaints. Praise God. Bwana asifiwe. Amniambie amen venye nataka. Bwana asifiwe. Amen. The opposite of thanksgiving is complaints. Human beings, we complain too much. Bwana asifiwe. We complain too much. So Mungu anashindwa sasa, huyu anataka aje? Uko na kazi, unateta unataka kazi mzuri. Praise God. We forget somebody somewhere has no job. Bwana asifiwe. Right now umetoka kwa nyumba yako, si ndio? Mvua ikinyesha inaweza kupiga hapo kwa kitanda yako. Praise God. Praise God again. We are so lucky that God loves us so much. Wewe unaishi kwa nyumba, somebody somewhere analala nje. Bwana asifiwe. Yeye mvua ikinyesha inampata hapo. Praise God. You are so lucky again. Umevaa smart, umekuja kwa nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. We dress so smart. We dress so smart. The grace of God is sufficient to all of us. Bwana asifiwe. Utasikia kuna mtu anasema, mimi hiyo church mimi leo siendi. Bwana asifiwe. Sina hata nguo ya kuvaa nikienda church. Praise God. Una nguo lakini mtu mahali anavaa matambara. Praise God. Yeye bora ameficha uchi wake. Praise God. Wewe uko na bahati umepewa nguo. That's why I started by saying Wewe ni wa bahati sana. Bwana asifiwe. Nikiendelea hivyo, pigia Bwana makofi. He's a gracious God. He's a gracious God. Praise God. Wakati mtu anaona Mungu amemwacha kwa njia fulani, wewe Mungu anakukumbatia. Praise God. Mtu jana alilala njaa, wewe ulipata kasukuma ka 10 bob. Praise God. Kwa hizi zote, do you tell God thank you? That's my simple question. Do you tell God thank you? Ama asubuhi wewe ni kupiga blanketi teke, umeamka late, umerusha huko, wewe umetoka. Kukimbia kwa bafu, hata chai saa hizo hutaki, unakimbia. You're securing your job. Praise God. You forget to tell God asante kwa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. And I used to say, hii thank you, wakati unaambia Mungu thank you, Mungu pia kuna venye anafurahia. Bwana asifiwe. Right now nikuulize, wangapi wanaendesha magari hapa nje? How many people live in mansions? Praise God. How many people put on designer clothes kama hiyo ya pasi? Praise God. Wangapi tu wanashona nguo na akitoka hapo ako na kakifungu kake ka gate? Praise God. Yeye na njaa hawaonani. Praise God. Do these people also die? Do they also die? I think they are rich. Do they also die? They die? Na hiyo mali yote na utajiri yote. Praise God. So, God is pleased with the simple word thank you yenye tu utamwambia. Juu sasa hii, let's assume we are having a conversation with God. This is Marvel and God. Marvel, I want you to pay me for all that I've been doing in your life. Praise God. Sasa ni mimi na Mungu tunapiga story. Mungu anataka nimlipe. I have my own car. I live in my own mansion. I dress so smart. Like I have everything. I have money. Praise God. Praise God again. Nasahau hizi mali zote zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa nikianza kumlipa nitampea gari, ataridhika? Ataridhika? Hii gari ni yake, ni yeye alinipea, nimrudishie, ataridhika? Praise God. Hizi pesa alinipea, sasa nataka kulipa Mungu na pesa niko nazo. Will that be enough? Will that be enough? Mungu anafurahishwa na just your little thank you. Wewe simama asubuhi, ambia tu Mungu ni asanti. Wengi hawako, mimi nimepatikana. Bwana asifiwe. Wengine jana hata maji ya kukunywa hakupata the whole day. Wewe ulipata hata kidogo ukaweka kwa tumbo. Praise God. Something happens that nimekupigia. Hello? Nimekwama mahali fulani, nataka unisaidie na 500. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nitasema hiyo 500 ndo nilikuwa nayo, acha nikupee ka 200. Praise God. Hii 200 nitakupea. Instead of appreciating useme nyewe kama hiyo ndio alikuwa nayo tumegawana. Sharing is, wewe utaanza kusema venye Marvel anakuanga mchoyo. Sasa 500 tu ni kitu ya kunyima mtu. Wewe ulikuwa nayo? Hiyo 500 nimekunyima, wewe ulikuwa nayo? Ndio uniombe kumaanisha haukuwa nayo, you wanted me to help you, si ndio? Hata mimi ile uliomba ndio mimi pia niko nayo. So we've just decided to share. Instead of appreciating nimekupea 200, utaenda ukicomplain. Utakutana na Ann kwa barabara umwambie Marvel siku hizi anaringa hata ako na pesa na saidiani. Bwana asifiwe. Ulikuwa unataka nikupee yote? Praise God. Mimi nibaki na nini? Bwana asifiwe. So I want us to go in the book of Philippians chapter 4 verse number 2. Go with me in the book of Philippians chapter 4 verse number 2. Sorry, Colossians.
4 verse 2. Colossians chapter 4 verse number 2. I want us to see or to get what the Bible says about thanksgiving. Mwenye amepata unaweza nisaidia kusoma?
Colossians 4:2 says, "Be persistent in prayer and keep alert as you pray, giving thanks to God."
Praise God. Praise God. What does the Bible urges us to do so much? Give thanks. Praise God. My version says, you must keep praying, keep watching, and be thankful always. Praise God. Let me tell you this. Ile masaa unaona Mungu hajakufanyia venye ulikuwa unataka, hiyo ndo sasa saa ya wewe kushukuru Mungu kabisa. Praise God. You never know where your luck might come from. Bwana asifiwe. Keep praying and keep watching or be alert. And all in all, be thankful. Be thankful always. I like telling people, in everything you are going through, God has a reason. Bwana asifiwe. Wewe sasa unapitia magumu, Mungu hajakuacha. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu. He has the right reason why you are going through that. Praise God. Mwingine akifikiria mtoto wake alifukuzwa school fee. Mtoto alifukuzwa school fee. Hiyo wiki kazi imekuwa mbaya. Karibu among the 7 days of the week, siku 4 yeye amelala njaa. Anasema hata Sunday church siendi. Why am I praying? Why am I serving God? Praise God. Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Praise God. Huwa tunaambiwa never give up in life, si ndio? Sasa wewe ukisha give up na yeye haja give up kwako, nani anafaa choke na mwingine? Praise God. Remember, we sin every day. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa sisi wanadamu ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo atafanya kosa, utamchapa tena baada atarudi. Praise God. The same way sisi wanadamu, utafanya kosa, God forgets, anakusamehea. Tena urudi ufanye ingine. Yaani dhambi zetu ni mingi. Praise God. But this God of grace, God of mercy, praise God, anasahau na kesho bado atakuamsha tu. Praise God. Wewe wakati unaona mtoto alifukuzwa school fee, Mungu amekuacha, unasahau unapumua. Praise God. Unasahau unapumua. Mungu amejireveal kwako ama bado? I'm talking to you people. Praise God. Nataka tuende pamoja. Nisubiri peke yangu na nisiache mtu nyuma. Bwana asifiwe. Wakati unateta Mungu amefanya hivi na hivi, mtoto amefukuzwa school fee, Mungu amekuacha na unapumua. Amekuacha kweli? Amekuacha kweli? Sasa mtoto amefukuzwa, lakini akirudi kwa nyumba kuna kachai atapata yenye mwingine hana. Mungu amekuacha kweli? Praise God. Why do we complain too much? And what again I want us to understand is that God answers prayers in three ways. Bwana asifiwe. He gives three answers to our prayers. Number one, atakwambia yes. Wewe kuna mambo ukiomba unaona tu vitu zina succeed tu. Meaning God has answered your prayers by yes. Number two, he answers prayers by no. Kuna kitu wewe umekuwa ukiomba tangu mpaka leo haujaifanyiwa. Saa hizo the same thing Brenda has been praying for is the same thing I've been praying for. Yeye anapewa, mimi sipewi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God also checks on our mindset. Nikimpea atanitumikia kweli? Praise God. Nikimpea ataheshimu wenzake kweli? Praise God. The humility in you Mungu ni kama si Mungu ni kama Mungu ni mzazi wetu, si ndio? Wewe kama mama, si unajua characteristics za watoto wako wote? Mungu anajua huyu yenyewe anakuanga na ka humility fulani. Na huyu ile pride iko ndani yake, simpei gari. Nikimpea atadharau wengine. Praise God. Na Mungu anasema huyu na gari bado. Kwa hivyo anakuambia no. Praise God. Ama ingine atakwambia wait. Umekuwa ukiomba unashindwa kwani ikuji, unaomba unashangaa kwani ikuji, na tunaambiwa always trust the, as you are trusting the process, your day is coming. Praise God. Siku yako inakuja, na ikikuja hata watu watashangaa. Praise God. Kitu kingine tena nataka tujifunze, huwa tunasema Mungu akinataka kitu fulani, aki ukinipea, Mungu ukinipea hii kitu nimekuwa nikiomba kwa muda, nitakutumikia maisha yangu yote. Praise God. Praise God. The story yenye pasi amepeana hapa of that lady. Alikuwa hana, anakuja wapi? Msaada wake alikuwa anapata wapi? Kanisani. Akipata alikuwa anakumbuka Mungu kweli? Alikuwa anakumbuka kurudisha shukrani? Anapotea njia. Praise God. Let's be good promise keepers. Let's always be good promise. God is pleased with the person who keeps promises. Naambia Mungu haki, nataka mtoto. Haki ukinipea huyo mtoto, maisha yangu yote itakuwa kwa kanisa. Praise God. Si Mungu amekupea mtoto? Mungu amekupea mtoto. Ile mara ya kwanza tu naambia, hey, Mungu asante. Thank you God. Nimepata ile kitu nilikuwa nataka. Sasa unasikia unaambia watu ati, mimi Mungu akinipea mtoto, huyu mtoto atakuwa na chapa luku, atakuwa na kladi. Praise God. Praise God. What did you tell God? Utakuwa unamleta wapi? Mtakuwa mnaambatana naye kanisani. Asa hizo hakuna fomu inakupita na huyo mtoto wako. Praise God. Hii Sunday yenye watu wanafaa kuwa church, umepigiwa simu kuna form. Mtu atachapa luku ama atachapa luku? Atakladi, atakladi. Mtaenda church kweli? Form imeivana, umepigiwa simu. Mungu akae ka. Next time tena ukiomba, you want the same God ajibu maombi. Bwana asifiwe. Does it happen like that? Tutaendelea hivyo hata kama we binadamu si unakasirika. Na nini nilimpea akaniambia atanirudishia, nilimsaidia na kitu fulani akasema atarudisha. Lakini kuna kakiburi inaingia ndani yake. Next time akirudi utamsaidia? Utamsaidia? Unachoka. Praise God. So let's be good promise keepers. Ukiambia Mungu haki nitakufanyia kitu fulani, hata usipofanya wewe ukiona tu huyo mtoto wako huyo, that's a gift from God. Shindanga tu kimwambia asante Mungu. Praise God. Shinda tu kimwambia asante. That thank you is enough for God. I've told you, no matter how rich you are, you can't pay God. Praise God. Praise God again. Hii uhai inatoka kwake. He gives you life. Unataka kumzawadi na nini tena? Asante yako tu inamtosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. First Timothy. First Timothy. There are things I want us to learn here. First Timothy chapter 4 verse number 4. First Timothy chapter 4 verse number 4. It says, everything God made is good. We should not put anything aside if you can take it and thank God for it. Bwana asifiwe. Chochote Mungu aliumba ni kizuri. Chochote Mungu aliumba ni kizuri. Usitenge ingine. Watu ukipewa uwezo wa kuiumba, you cannot. Praise God. Everything that God created is good. Mama kwa nyumba umezaa watoto, we umetenganisha watoto, ule ule akae huko, ye kuna venye yako, huyu kuna venye yako. Praise God. You're forgetting these are God's creation. They are God's gift.
Praise God. Sasa wewe umetenga, kuna wale wazuri, kuna wale wabaya. And the word is telling us that everything that was created by God is, don't despise anything. Praise God. Praise God again. Asubuhi mzee ametoka ameenda kazi. Akirudi jioni amekuchapa ka surprise ka dress. Praise God. Utasifia aje huyo mzee? Praise God. Utamsifu, utasema venye huu unapendwa, venye kuko, venye anafanyanga. Praise God. Kesho ataenda, atarudi haki ya kupata pesa. Praise God. Hata sasa hata ile ya nguo, hata ya kukula tu, na akifika kwa nyumba, unajua wazee wakikosa pesa, sisi tunajua, si ndio? Akifika kwa nyumba unaona akili haiko sawa. Tafika aanze kupiga simu aseme haki nimekwama mahali fulani fulani, nisaidie. Akili yako isha ring, huyu baba leo alienda amerudi bila pesa. Praise God. Mood tu kwanza anataka kupewa. Mood unataka kuonyesha your husband. Praise God. Unasahau siku zote hazifanani na hazitoshani. Praise God. Kuna kupata na kuko. Wewe umeweka kwa akili yako kila siku lazima apate. Bwana asifiwe. Lazima apate. Sasa asubuhi tena atatoka aende kazi. Maybe amepiga simu amepata ya kukula. Amepiga simu amepata ya kukula, mmekula. Amuongei? Kesho asubuhi atatoka akienda kazi, hana chochote hata kwa mfuko. Si hakuwa nayo. Hana. Namsikia tu akiamka usiku hata kachai umwekei. Kwa mama halo. Halo. Na kwanza mtu tunajifunza. Praise God. Umwekei kachai. Unamwangalia tu. Sasa unajifanya umefunika kichwa alafu unachungulia kama hako ama bado kama ashaenda. Unaangalia tu moves, moves, moves. Dakika kidogo unasikia ametoka. Utamkimbiza hadi kwa hiyo gate. Unaenda umetuacha aje? Umetuacha aje? Unataka tukule nini? Praise God. Hakuwa nayo. Maybe anaenda akifika mbele atafute hata atu. Atu? Si mchana inakuja, utapatana na group yako. Unaanza kusengenya mzee, unasema amenizoea kila siku anarudi bila pesa. Na hao watoto ni wake, anataka watoto wakule nini? Praise God. Praise God. Nasikia venye ule pia anasema venye mzee wake hivi na hivi na hivi. Hapa ndio sawa mama tunaendanga vibaya. Nasikia mwingine akisema guy, mbona jana alirudi hata bila chochote na mimi nilibaiwa hata kuku. Uta relax ama temper inapanda juu? Praise God. Utatulia ama temper inapanda? Na ngoja tu arudi. Bado unashinda mnapiga story. Mko katikati ya story. Nasikia ukisema watu wengine hata wanakuanga tu mashetani. Praise God. Kule shetani wangu hata kila saa kila saa narudi ana pesa. Jana alikubuyia nguo. Mbona leo anakuwa shetani? Praise God. Mimi nikigrow nilijua wanaume wote ni shetani. Praise God. Kuna mama alikuwa anapenda kuongea. Nasikia bwanake apanda stairs, unasikia anasema jachien cha erokalo. Praise God. Unasahau huyu jachien, kwa jachien wote huyu jachien ulipenda. Praise God. Huyu jachien mmoja huyu ndio ulichagua. Better the devil you know. And that's the devil you chose. Praise God. Wakati amekosa pesa ni shetani. Praise God. Wakati ako nayo majina yote mazuri ni ya. Praise Jesus. Where are we heading to? Hata Mungu anafurahia kweli? But in real sense we know how hard men struggle, si ndio? Mimi unapatanga niko kazi napigiwa simu. Naambia tumeshinda aje? Niko poa. Leo kazi imekuwa ngumu haki hata sijauza. Hata mimi namwambianga kila siku sio Christmas. Praise God. Jana ulipata, leo ukikosa, shukuru Mungu, tomorrow is also another day. Praise God. Again, kitu moja huwa tunasahau, Wewe utateta leo umekosa. Na tulitangulia kusema sharing is, wakati wewe ulikosa, Mungu leo alipendelea ape mtu mwingine, si ndio? Hatukosangi wote. Praise God. Wewe ukikosa, ule mwingine leo Mungu amemwonekania amepata. Hata ule kesho kama atakosa, kuna ndugu yake ama dada yake somewhere alipata. Bwana asifiwe. So this mzee comes back from job jioni. Anapata umenuna tu. Tena uko kwa ile blanketi yako, wewe ushazoea kila siku anarudingi hana. Praise God. Si yeye ananga. Unamngojea tu pale kwenye alikuacha, hata mtu hawezi jua ulikuwa hata nje ukiota jua. Kwenye tu alikuacha ndo atarudi akupata. Akuulize mambo, mama nani? Uongei. Umeshinda aje? Venye tunashindanga kila siku. Praise God. Kila siku mnashindanga mkikosa? Hello? Kila siku mnakosanga? Ama siku amekosa ndio sasa mumekosa. Jina inakuwa mbaya. Praise God. Let's always appreciate the little we have. Bwana asifiwe. Huwezi pewa yote. Leo kama amekosa, kesho atakuja nayo. Praise God. Juu hata yeye sasa yeye umwambie aende atafute hizo pesa akuje nazo, pia hawezi. It's by the grace of God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile wakati mwenzako amekosa ama wakati umekosa, continue praying for the grace. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu akunyeshe tu hiyo neema. I've said everything that God created is, hata huyo shetani unamuita shetani, huyo shetani wako pia is good. Usichoke kupenda mtu kama ana pesa. Were you married for money? Praise God. Was your aim in that marriage money? Was your goal money? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Let's always keep praying for everything we have. Ikuwe kubwa, ikuwe ndogo. Shukuru Mungu kwa hiyo. Kama leo amekupea ndogo, kesho atakupea kubwa, si ndio? We never know life. Bwana asifiwe. We never know life. So anything that's come your way, we shukuru. Leo umekosa, shukuru. Leo umepata msiba, shukuru. Leo uko sawa, we shukuru. Leo mzee amenunua kagari, amepiga surprise, shukuru. Usidharau mtu juu uko nayo na yeye hana. Praise God. Unashukuru Mungu hata yeye kesho pia hapa apate. Let's always share the brotherly love. Bwana asifiwe. Kwa ploti jirani amekukosea. Huyu jirani umekuwa ukimweka, umekuwa ukimweka sana. Bwana asifiwe. So narudi unasema, ah, huyu amenichosha, lakini kwenye sasa imefika, kwenye imefika, atajua ajui. Mbio mbio ulali, uko na stress, unatafuta pesa, unataka kumwendea kwa mganga. Praise God. Unasahau hata huyo mganga ni binadamu kama wewe. Bwana asifiwe. Ile neema Mungu alikuamsha nayo ndio neema Mungu pia alimwamsha nayo. Praise God. Why do we run to these people na kuna Mungu mbinguni? Bwana asifiwe. If I give you a short story, kuna siku nimetoka shule na nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimechoka. Sasa nimeinama, nilikuwa nasugua rubbers. Napendanga nikivaa naosha na hang. We have a certain mama in plot. Huyu mama yeye hapatani na kila mtu. Yaani akiwaona kila mtu, kila mtu yeye anamsinya. Praise God. But I came to learn alikuja kwa hiyo ploti na sababu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mama imepata kama nimetoka kujifungua. Mtoto wangu hata hajafika 1 month. Ai, huyu mama anipei amani kwa ploti. Anipei amani kwa ploti. Nazidi kubear the pain. Praise God. Siku zikasonga, zikasonga, zikasonga. Hii siku nimerudi, nimeosha viatu, na yeye pia huko kando anasugua Crocs zake. Akimaliza, you can imagine, maji yote iko ndani ya Crocs, akakuja akanirushia kwa uso. Hey, I felt the pain. Nikasema hapa sasa kwenye nimefika, Mungu ka. And remember, I'm a servant of God. Praise God.
Muone kwenye shetani anaingilia. I am a servant of God. This woman tunampea heshima yake. Praise God. Ile sink sisi tunaosha vyombo, yeye haezi weka vyombo kama hajasugua na brush na Omo. Praise God. So tunamwangalianga tu tunasemanga huyu ako na commission hapa. Lakini the God we are serving siku moja atakuja kumdiscipline. Praise God. Hii siku nimekasirika, nikamwambia ningoje nikuje, nikaingia kwa nyumba. My friend, nilienda nikachange. Sikutaka kujua sina nyama, niko na nyama. Praise God. Hiyo siku heshima ilikuwa inadumu. Nikamwambia leo sasa venye unaniona mimi ni mdogo, utanipiga ama nikupige? Praise God. Bahati mzuri ama bahati mbaya, my husband akatokezea kwa gate. Kaniuliza, kwani wewe umevalia watu sleeveless kwa ploti, huoni uko uchi? Nikamwambia kaa ndani. Praise God. Sasa nimekuja nje, tumepatana na huyu mama, anarusha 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 anarusha. Alafu the very shameful thing is that nikarudi nikamwambia utajua hata mimi ni mama kama wewe. Praise God. Unaona shetani ameingia. Praise God. Shetani kameingilia. Yeye akatoka nje akasikia, unajua mimi ni mama kama wewe. Akatoka nje, nini mnang'ang'ania hapa? Mnang'ang'ania nini? Ati huyu bibi yako huyu, huyu bibi yako. Nikamwambia mimi nakuongeleshanga kwa hii ploti, mbona unionyeshe madharau? Praise God. So akakuja akajaribu kusolve, akaona haiwezekani. Akasema sasa nimewachia kiwanja, piganeni. Praise God. Juu kumeumana. Majirani wakatoka nje mbio. Anauliza Majado, nini inaendelea? Kaambia kwenye imefika sasa hata shosho simtaki. Na before tuende kwa chief tunamalizania hapa hapa. Bwana asifiwe. Ananiambia huyu Maragoli sijui nini nini. Huyu unajua ukipigana na yewe bado uko na mtoto mdogo unanyonyesha, utapoteza mtoto. Nikaambia mtoto acha apotee, lakini leo heshima idumu. Bado nimeinsist. I'm out of my senses. Praise God. Watu wakakuja wakatutenganisha, wakatutenganisha, nikarudi kwa nyumba. Unajaribu kuniongelesha na hasira yangu iko juu. Akaniacha nikatulia kwanza. Unajua ile wakati nimetulia na Lord, a whole servant of God. Praise God. Aibu gani ile nimeonyesha kwa ploti? Bwana asifiwe. Nilikemea hiyo pepo nikasema mama atafanye nini? Hata wai nisikia ngo. Praise God. So nikienda kuulizia kwa watu naambia huyu mama amenizoea iko hivi na hivi. Watu wakaniambia nuru na giza hazipatanangi. Bwana asifiwe. And whatever you are carrying is great. Praise God. Praise God. Wewe asubuhi wakati unakimbilianga kwa bafu kuoga, yeye ndio siku anataka kosana na wamama wote kwa ploti. Praise God. Kitu nakimbizia yeye haoni value yake. Bwana asifiwe. Nikarudi nikajiambia yenyewe hiyo shetani hiyo kisirani. Aol me saying hata mtoto sasa apotee tupambane na huyu mama. Karudi kusema yenyewe hasira ni hasara. Praise God. Ni mimi ningeumia. Yeye sasa hizo ako sawa. Bwana asifiwe. Tena kuna siku anarudi na the same ujinga. Matusi kwa ploti hakujua niko kwa nyumba. Ah, ilibidi nimeweka volume chini nisikie vitu anasema. Si mimi pia nilishajipromise sitaongea. One on one. Nikatafuta landlady on foot. Mtoto kwa mgongo, nilitoka hata kujua naenda wapi. Nenda nikashare na yeye. Landlady pia ni shosho mwenye ajui kuweka, ajui kuhold. Praise God. Alimkujia, karudi nikasema tangu hapo sasa at least ile kaheshima sasa imedumu kabisa bila nguvu ya mkono. Bwana asifiwe. Na saa hizo unashinda ukiambia Mungu, Mungu mtazame kwenye yako na hizo tabia zake zote. Praise God. Mrudishe tu kwa line kidogo tu. Lakini kama ile hasira ingenifika mwisho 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 kabisa, nipigane na yeye mtoto tena apotee, ningesema yeye ni mchawi ameua nani? Na mimi ningetulia na waganga wako. Praise God. Lakini vitu zingine nasema the powers of the devil. Praise God. Zishindwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. So wewe hata kama uko na adui, adui hata kuwe nani, muombee mazuri. Bwana asifiwe. Na igeza hata ile mambo nimekuwa nikiomba, "Oh, mama siku hizi ni kupitana tu. Hatukwaruzani."
Hata tu share the same sink hatugwaruzani kabisa. Nikarudi nikasema there's power in prayers. Praise God. Ile maombi kidogo tu nilikuwa namuombea, kuna venye ilimnyoosha. Praise God. Lakini wewe unataka kila saa, amenifanyia. Nataka kukimbia Tanzania, sijui uende Uganda, uende wapi. Unakimbia kwa binadamu kama wewe. Bwana asifiwe. Who is just nothing before God. Praise God. At least sasa wewe unaabudu Mungu wa kweli, yeye anaabudu masanamu. Mtu kama unakimbilia. Hiyo siku unakosa tu church. The whole week haupatikani kwa ploti. Na unaweza jifungia tu kwa nyumba tu say something about that neighbor. Praise God. Wewe unachoma fare unakimbia. Unaenda kufanyia mwingine mabaya. Bwana asifiwe. Unakimbia kwa binadamu kama wewe. You know you carry God. Yeye ana carry a God with small g. Praise God. Sasa yenyewe tukirudi tu kwa ukweli, kati ya wewe na yule, nani anafaa saidie mwingine? Wewe na huyu mganga, nani anafaa saidie mwingine? You carry a big God. Praise God. He carries a petty God. Praise Jesus. Never lay your trust on human being. Bwana asifiwe. Ati sasa ni yeye nitapata msaada kwake mara o mara e. Wewe hata ile usaidizi unaweza pewa mtu ni kubwa sana. Praise God. So when you come back to this issue ya wamama kwa ploti kupigana pigana, ama hata kazini uko na maadui, shukuru tu Mungu for that person. Kuna siku hata atakuja atakupea heshima hata utashangaa. Bwana asifiwe. Na tutasema ile maombi yako kidogo ilimtengeneza, ilimmold. Praise God. Ulimbuild na ile maombi. Bwana asifiwe. Right now you know the current situation of our nation. Praise God. Wakati sisi tunaambia Mungu thank you for life. Thank you for life. Mama, ukiamka kila siku unataka uombe ule mtoto wako. Bwana asifiwe. Lakini mtoto pia ni nani? Hapangwingwi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You as a parent, you as a parent, the love you have for your child, lazima utaambia tu Mungu mfunike tu na damu yako. Praise God. Lakini kutatokezea maandamano. Mtoto kiguna njia anaenda. Praise God. Enye hata kuna mzazi unaona tu mtoto kwa TV yetu unasema ki Mungu mlinde tu kwenye yako asikuwe attacked. Praise God. But again we forget the life we are praying for. Wengine wanaichukulia tu hivi hivi. Praise God. Praise God again. The Gen Z thing. Bwana asifiwe. Yaani najiulizanga swali kwa akili na bado sijaipata jibu. Praise God. Why is it that nowadays mzazi unalea mtoto lakini ile matunda unataka itoke kwa mtoto wako unamzika before afike the age. Praise God. Majority of us here, ama sisi ni wazazi, si ndio? Sisi ni wazazi. Na sisi pia tuko na wazazi. Ni aibu kama mama anazika mtoto wake. Praise God. Kama hajafika the right age, the premature deaths. Praise God. The premature deaths. Kuna jina ilitokea hapa, jina inaitwa Gen Z. Aki for real, I hate the name. I hate the name. Praise God. Do I think venye ilikuja it came with a spirit ndani yake. Bwana asifiwe. This name came with a certain spirit. Let us share characteristics za Gen Z kidogo tu. Number one, these people are demonic. Bwana asifiwe. They are demonic. Utapata wewe tu hapo na hiyo kubwa yako, praise God. Venye wewe ni mkubwa, umegrow kama hujaona hata mama na baba wakipigana. Praise God. Praise God. Lakini sisi wadogo wadogo tumeingia kwa ndoa juzi. My friend, hujamaliza hata mwaka.
Lakini zile challenges umepitia kwa hiyo ndoa, praise God, hata mzazi wako mwenye amemaliza 40 years kwa marriage hajafikia. Praise God. Praise God. These people nowadays unasikia haki aliuliwa na bwana. Praise God. Ama bibi ndiye alifanya hivi na hivi, sahi hayuko. It's so shameful kama mtu anakuua na anakukatakata in pieces. Praise God. Anakukatakata in pieces na mzazi wako bado uko hai. Praise God. Most of the relationship thing yenye pastor alikuwa anaongelea, boy girl relationship. Last week huko kwenye nafanya kazi, I work in Mathare. Masaa yangu imefika kuenda home, naendea mtoto daycare. Sipati umama. Nikakasirika, nampigia simu hashiki. Kumbe ametoka ameenda kuona maiti. Praise God. Na hii maiti ni mtoto wa 14 years. Ati amekatwa katwa akafunikwa kichwa na urubag. A 14 year girl, surely. Praise God. Ati ulikuwa umetoroka kwa boyfriend. Praise God. Yaani wazazi tunazika watoto for over nothing issue. Praise God. Nimesema mama yako mpaka saa hii amegrow, akakuzaa ukagrow. Hujaiona hata baba yako amemwekelea kangumi. Bwana asifiwe. Lakini what happens nowadays? Unakatwakatwa into pieces hadi the, praise God. The factors affecting the society zinakatwa into pieces. The supportive documents. Praise God. When I talk of supportive documents, hamjanielewa, naongelea breast, naongelea huku nyuma. Praise God. The supportive documents zinakatwakatwa into, sasa ukate upeleke wapi? Bwana asifiwe. The relationships of nowadays zimejaa attacks. The marriages of nowadays zimejaa attacks. Bwana asifiwe. Kama si asubuhi kuamka kushukuru Mungu juu ya ile uhai uko nayo. My friend, people are suffering outside here. Praise God. Na watu wanakufa vifo za ajabu. Bwana asifiwe. They say the Gen Zs are demonic. Praise God. Junior watu siku hizi unashindwa mbona mtoto afiki hata age fulani amekufa. Siku hizi nowadays unaona age gani sana yani wanazikwa. The young people kama sisi hapa. Praise God. Our age. Our age. Our lifespan has been reduced. Praise God. Like we are doing things that are not pleasing God at all. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. We are doing things that are not pleasing God. Kuna enzi hizi, enzi za maandamano, unasikia watu wanaandamana, wanaandamana, mara uchumi, mara oh, mara eh. Kaa kwako, shukuru Mungu for that uchumi. Praise God. Kumbuka wakati unateta uchumi ni mbaya, ulipata kasukuma na ugali ukaweka kwa tumbo. Praise God. Praise God. Unateta hii uchumi, lakini wewe asubuhi umepatako kachai umekunywa, usiku hulali njaa. Sasa ule mwenye hana totally atasema aje? Praise God. Ule mwenye hana kabisa atasema nini? You go all round abusing the president, mara oh, mara eh. Yani we lack respect kwa viongozi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunasahau huyu kiongozi unafaa umpe heshima juu yeye pia alichaguliwa na nani? It doesn't matter kama aliiba, hakuiba, bora ako uongozini, mpe tu heshima yake. Praise God. Ndio hata wewe siku moja ukiwa kiongozi mahali, ile respect yenye ulinyima mwingine, wewe pia utataka upewe. Will it work like that? These people were chosen by God. Praise God. Lakini sasa utapata mama yako amekuwa kwa nyumba, amekaa kwa nyumba. Sasa unalelewa na mama. Wewe umetoka unakimbia haki yetu, haki yetu, na uko kwa nyumba ya mama surely. Praise God. Sasa hata basi Inafaa huyu mama basi ndiye aende, juu yeye ndiye ako na burden. Bwana asifiwe. She feels the burden, ama the dad, he feels the burden. Wewe burden gani una feel? Uko kwa nyumba ya mama, ulipi rent, kukula unakula kwa mama. Praise God. Praise God again. So these people, ndio maana kila siku tunaambiwa ukiomba, pray for our generation. Bwana asifiwe. Let's always remember this generation in prayers. Parents are losing young children. Wakati wewe mama yako ameamka asubuhi anasema haki asante Mungu kwa huyu mtoto wangu. Mwingine analia wake hayuko. Praise God. Again, these people, they have pride. Praise God. They have pride. Pride ni kiburi. Na Mungu apendezwi na mtu ako na kiburi, si ndio? You remember enzi Raila came with the maandamano thing. Unakumbuka? You remember? Si watu walitoka nje wakienda maandamano? These people used to walk, bora ile kitu wanataka ifanyike, wanatembea wanaenda kumeet Raila. Hataki kujua atachokea wapi, ye bora afike. Praise God. Lakini the Gen Zs of nowadays, pesa iko, pesa otas. Praise God. Atakuuliza besha shigana. Bwana asifiwe. Yeye akienda maandamano ameenda na Uber. Anaoda Uber anaenda maandamano. Bwana asifiwe. Akifika unajua amefika na mineral water. Praise God. Ameenda maandamano. They are so rich. Lunch yake walikuwa wanakula wapi lunch? KFC. Kwa hiyo wakati you are rioting for what you mean, hutaki kujua. Wewe umeenda ufike uandamane, lakini hao wanapenda maisha nywe. Bwana asifiwe. Wanapenda maisha smooth, maisha soft. Another thing about these people, they are lazy. Bwana asifiwe. Ukweli tu isemwe, si ndio?
Yes.
The Gen Zs, we are so lazy. Tunapenda maisha ya shortcut. Kwa hiyo utasikia kijana anakwambia yenyewe hakuna kazi, hakuna kazi. Na ako na kazi, si ati hana. Anangoja ile masaa utapita na yeye pia anakutime. Si ako na kazi? Si ndio? Badala tu ya kusave pesa yake venye wewe ulijinyima ukanunua, yeye ile yako ndiye anataka, maisha ya shortcut. Praise God. Hebu let's try to compare enzi ya wazazi wetu na enzi yetu. Praise God. Hao watu walikuwa wakitoka shule lunch, walikuwa wanakimbia nyumbani, si ndio? Na ile masaa unarudi home unataka unaokota kuni ndio at least uende ukipi juu mama yuko. Ama hata kama wewe ulitoka uliacha mama kwa nyumba, ukirudi wewe una expect lunch. Praise God. Walikuwa ukirudi unapata dogi nimelala hapo kwa meza. Praise God. Kumaanisha hakuna rada ya lunch. Bwana asifiwe. Hakuna rada lunch. Sisi siku hizi, I'm not saying it's bad. Like I'm trying to compare the generation ya kitambo na sahi venye vitu zimebadilika. We call it, yani maisha imeimprove, si ndio? Mtu wa sahi utamtuma hata sahi mtoto wako mtu mpeleke ushago, atakubali kuendea kuni? Amezoea nini? Gas. Praise God. Ushago kama hakuna gas, asimwe pia maisha imekuwa ngumu, umempeleka ushago akae na shosho. Itamtake long sana adapt. Praise God. Ama wakati uko naye kwa nyumba umeajiri maid. Maid ndio kila kitu. Praise God. Na wakati uko na maid kwa nyumba umedharau maid hadi ile mtoto venye anagrow anaona yenyewe maid si mtu. Bwana asifiwe. Sasa akishaenda akae peke yake, maisha ni yake peke yake. Bila huyo maid atawezana? Atawezana? Praise God. Nowadays ndo unapata mzee anatoka anaenda kazi asubuhi, wewe venye alikuacha na socks yako kwa mguu na kamavin. Praise God. Atarudi akupate tu hapo. The thing ilishakuja wifi. We are browsing. Praise God. Hata vyombo hujaosha na ni tangu asubuhi. Naangalia masaa unasema ikifika saa 8 nitaamka. Saa 10 imefika. Ikifika saa 10 nitaamka.
Saa 10 ilishafika kitambo. Yaani we are just confused. Praise God. Lakini wale kitambo hata mzee alikuwa bado analala, yeye ashaamka amekimbia kufanya kazi zake. Bwana asifiwe. Mbona tena anasema tunapenda maisha London? Praise God. Kitambo ulikuwa unaona mtu amekosa lunch, amerudi home amekosa lunch, atanunua hata kamiwa ya kobole, si ndio? Akule arudi shule. Bwana asifiwe. Na hiyo miwa nataka kukalia miwa chini, aing'oe yote, atoe maganda alafu ndio akule mi. Nowadays you are so lazy. Hata miwa huwezi toa ngozi. Huwezi toa maganda. Tumezoea tunatolewa. Praise God. Hadi ukinuna muuliza unatoa maganda? Kama atoi pesa narudi wapi? Kwa mfuko. Siku hizi unaweza pata tu mtu anachemsha githeri kwa nyumba. Praise God. It's so rare. Tulishaletewa ready made. Like we lack the patience. Huwezi tu kaa chini ungoje tu ile githeri yako ive tu vizuri. We prefer zile zilishapikwa ziko na magadi. Bwana asifiwe. Kwa nini? Hatuna time ya kungoja. Yaani vitu zetu ni za haraka haraka. Gen Z hatupendi time wastage. Praise God. Tunafanyiwa vitu haraka haraka, tunapenda vitu za haraka. Mayai siku hizi unaweza boil hata mayai kwa nyumba useme nangojea mayai. Iboil ni kule. Kama una kachumbari sinunui. Praise God. Tunapenda ile tunachemshiwa, tunatolewa maganda, inakatwa, hadi chumvi tunawekewa na kachumbari na tomato. Bwana asifiwe. Tusemezane ukweli, wangapi wanapikanga chapo kwa nyumba? Tununuangi ready made. Ready made iko pale nje. Yaani tumegrow design nyingine, tulishazoea kudekezwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumezoea kudekezwa. Hata kwa nyumba unaona hizo masaa za kupoteza, mimi nichemshe githeri na mama nani anapika githeri pale nje. Chapo nikianza kukanda saa hii itaiva saa ngapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. So that's why I'm saying these people, how we are being raised or how we were raised is very different with how our parents were raised. Praise God. So let's have the habit of thanking God for everything. Bwana asifiwe. Back to my point, nilikuwa nasema chochote umepata iwe kubwa iwe kidogo, shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Na ukipata kumbuka hata na mwingine mwenye hana. Praise God. I remember kuna mahali tulikuwa tunaishi, mtu alikuwa amedharau watu kwa ploti. Praise God. Alikuwa anakula, anakula. Sasa anashindwa mbona anunue mingi. Unapata ile amekula ni kidogo kushinda yenye amemwaga. Bwana asifiwe. Na sasa pia ni mzuri tu. Hata asalimii watu kwa ploti, anataka amwage ndio mumuo. It reached a point, my friend, huyu mama alikuwa anatembea mpaka Eastleigh. Praise God. Anaenda kutafuta kazi ya kufulia oria. And at the moment they were so rich, the husband is rich, the wife is rich, yani wanakula hadi wamwage. Praise God. Unasahau hata na mwingine amekosa, umkumbuke hata yeye. Praise God. Hata usipomkumbuka na hiyo chakula, mkumbuke tu hata kwa maombi, ambia Mungu hata yeye kesho apate. Bwana asifiwe. Maybe ni mchoyo kupeana, lakini tusiwe wachoyo kwa maombi. Praise God. Kitu kama umepewa bure na wewe pia peana bure. Bwana asifiwe. Kama unaweza jiombea, mbona usiombee jirani yako? Praise God. So I was saying let's limit complaints. Bwana asifiwe. Wakati tunataka kuanza kuteta, Mungu nilikuomba gari hujanipea, Mungu sina kazi, Mungu sina nini. Kumbuka you are alive, your family is alive, you are protected. Praise God. And the love of God, yani it's just amazing. Kuna wengine tunaanza mwaka January mpaka mwaka ishe hiyo 31st. Haki ya Mungu hujalazwa hospitali. Praise God. Familia yako haijapatikana na mabaya. Bwana asifiwe. God has kept you healthy, very healthy. Praise God. God has kept you Healthy na hata nguvu ya kumtumikia tu bado unakosa. Bwana asifiwe. Nani kitu ishafanyikia, uko kwa nyumba na unasikia tu thermos imeanguka chini imepasuka. Praise God. Alafu narudi najiambia hiyo kisirani shindwe, hata Mungu ni wa maajabu, hiyo kisirani imepita na thermos. Praise God. See, it happens. So kama huyu Mungu anaweza kuepusha kwa kisirani through just a thermos. Just a thermos. Praise God. Kitu ya 450 utaenda ununue. Kakisirani kamepita nayo. Don't you say this God is gracious? Praise God. Don't you say this God is a miracle working God? Umefika kwa nyumba unajiangalia unapata sina simu. Narudi nasema hiyo kisirani ilikuwa inataka kunikujia imepita na simu. Praise God. Kasimu tu kitu inaweza potea uende ununue. Mungu anabeba kisirani yako inapita na hiyo simu. Wewe unabaki umesimama strong. Praise God. Why don't you just thank God? Bwana asifiwe. Tuwe wepesi wa kutoa the term shukrani. Shukrani. Kuna siku nimepanda gari na nimesimama. Nimesimama na mtoto kwa gari. Hata wasichana tu wadogo unapata wanafunzi kwanza wa primary wamekaa na hakuamki, si hata lipa gari kama wewe. Si ndio? Nimepanda gari na hiyo safari ni ndefu, narudi home. Unajua hizi gari za highway venye zinang'ang'ana wangu, ukiingia wewe umesimama. Nikasimama, nikasimama, kuna mama kanihurumia. Akanipea kiti. Mtoto wangu alisema tati, asante. Praise God. And I really love him. Kuna vitu mimi anafanya kwa nyumba hata sijui hizo alijulia wapi. Huwezi mpea hata kama mandazi akose kuambia asante. Kuna mkangu unapata na kugwara mama, aka papo, aka papo anataka chapo. Ukimpea nakwambia asante. Praise God. Kitu yenye hata sisi watu wakubwa hatuna. We forget so much, we even forget to thank God. Praise God. Huyu mama alinipea 200 nibaie mtoto yogurt. Bwana asifiwe. Aliangalia akaangalia na the conversation ilienda mpaka mama akashuka. Hata kubwa siku hizi hata adabu hatuna. Mtoto kama huyo amejulia wapi asante? Hata mimi kama mama sijui kwenye alijulia asante. Sijui, praise God. Kabaiwa ka yogurt na ka 200 juu ya asante. Kumaanisha the time ilifurahisha ule mtu. Bwana asifiwe. Ilipendeza ule mama. Hata wewe saa hii ukiambia tu Mungu asante, anafurahia. Praise God. Na baada hata kama ni baraka atazidi kukunyeshea. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. So I just want us to get up and as we are going to pray, shukuru tu Mungu kwa kila kitu. Today I want us to do it different. I want us to do it so different. Ile masaa unaenda kuomba, usiambie Mungu sasa, Mungu kumbuka ile kitu nilikuomba. Kumbuka. Mungu akiangalia tu, usikumbushe Mungu hizo. Praise God. In this service nataka tupate tu ka session tu ya kushukuru tu Mungu. Wewe mshukuru tu. Zile vitu umekuwa ukiitisha, we just keep them pending. Praise God. Juu hata najua most of the time we get so busy tunasahau hata kuambia Mungu asante. Bwana asifiwe. So the opportunity is now. Just remember the love of God. Remember his kindness. Remember his grace. Thank him for the favor. Just thank God for protection. Nimesema sasa usiambie Mungu, Mungu ile kitu nilikuwa nataka. Nimeleta nini mbele yako nifanyie. Zile amefanya they are enough for now. So it's you to thank him. Praise God. It's you to tell God thank you. It is not by our might tuamke asubuhi. Bwana asifiwe. Sio kwa nguvu zetu. Sio kwa nguvu zetu tuamke asubuhi. Ndio maana nitangulia kuuliza uliamka ama uliamshwa? It takes the grace of God. Bwana asifiwe. It takes the grace of God for you to be where you are. You can remember when you started life na venye uko sahi. Those are two different things. Praise God. Ile umbali yote Mungu amekufikisha, just take this moment, thank God for all that. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako.
As I welcome the praise and worship team. The praise and worship team. So this is just your chance to go before the Lord with a heart of thanksgiving. Ambia tu Mungu, ile roho ya shukrani yenye sinanga itie ndani yangu leo hii. Fungua tu kinywa chako, ambia Mungu, asubuhi ya leo nimekimbilia kwako nikiomba ile roho ya shukrani. Shukuru tu Mungu kwa umbali amekutoa.